Sasa ametoka hapo ameenda kunitukana huko kwa Wajaluo huko Rusinga Island. Anaongea ati mambo ya kahawa. Sasa Wajaluo na kahawa iko connection gani? Hao Wajaluo aliwaambia akichukua rais atawatafutia soko ya samaki. Yeye haongei mambo ya soko ya samaki ya Wajaluo. Hao Wajaluo wamefukuzwa Uganda, pahali inaitwa Migingo Island, walikuwa wanatoa samaki. Hiyo maneno haongei. Anaenda kuongea mambo ya kahawa, kudanganya Wajaluo kwa sababu hawaelewi hii maneno ya kahawa inaenda namna gani. Si ndio? Sasa mimi nakwambia wewe Kasongo, kama unataka kuongea mambo ya kahawa, kuja ongea Kirinyaga. Kuja ongea Murang'a. Kuja ongea Meru. Unajua hii kahawa tulisumbuana naye sana. Mimi nikijaribu kurekebisha kahawa, nikiwa pahali naitwa Colombia nikitafuta soko ya kahawa, yeye ameambia PS alikuwa anaitwa Hasama aite makatel kwa hoteli yake ya Weston wapindue ile maneno yote nimepanga. Nikamwandikia message nikamtusi. Nikamtusi. Nikamwambia wewe Kasongo ni bure. Wewe mimi najaribu kutafuta soko ya kahawa, wewe umeweka mkutano Weston ya kusabaratisha ile kazi mimi napanga. Mimi nikiwa hapo tumesumbuana naye sana. Amepatia watu ya miwa 118 billion walipe deni yao. Mimi nikamwambia ni sawa. Hawa wakulima ya Western Kenya ni watu wazuri na tumefanya mzuri kuwasaidia. Pia mimi nataka tusaidiane. Watu ya kahawa wakulima wako na deni ya 7 billion tuwalipie. Tukasumbuana na yeye for 1 year. Nikakuwa mkali mpaka ikapitishwa. Hiyo 7 billion ilipotoka akatoa. Sasa wewe Kasongo, kabla uende kuambia Wajaluo mambo ya kahawa, ningetaka uambie wakulima ya kahawa kwa nini hii bilioni 7 Riggy G aliweka kwa budget uliondoa. Kwa nini uliondoa? Lakini uzuri ya hii maneno yote Kasongo anaongea kwa Wajaluo, kwa Waluhya, kwa Kisii, hapa kila pahali Masaini, kila mtu Kenya anajua ni muongo. So hakuna kitu anaweza sema mtu yeyote amini, kwa sababu tangu siku ya kwanza amekuwa ni mtu ya kuongea nini? Kwa hivyo wewe Kasongo, uongo yako inajulikana. So wewe endelea kuwadanganya watu hii hii hii, lakini Wakenya wanakujua. Na hao Wakenya wamekupangia. Na wacha kuiba slogan ya Gen Z ya niko card. Wewe sasa umeiba kila kitu Kenya mpaka unaiba slogan ya Gen Z. Eh? So ndio sisi tumemwambia yake ni red card. Si ndio? Tena anasema ati sisi tunamtukana. Sisi hatutukani mtu yeyote. Sisi naongea ukweli. Ile mtu huiba mali ya watu anaitwa nani? Anaitwa nani? Ile mtu anaua vijana anaitwa nani? Sasa anataka tuseme nini?